Kwa mfumo huu utakuwa ni nguzo muhimu katika kuyafikia malengo ya mageuzi ya elimu hapa nchini. Serikali imewekeza fedha nyingi katika sekta zote, hasa katika elimu. Tumejiwekea shabaha ya kupima mafanikio ya uwekezaji huo ambao upatikanaji wa takwimu sahihi kwa wakati ndio utakaotupa uwezo wa kujipima mafanikio tunayoyafikia. Serikali inakusudia ifikapo Januari 2025 skuli zote ziendeshwe kwa mkondo mmoja pekee, ambapo kwa sasa asilimia 67 ya skuli za msingi zinaendeshwa kwa mkondo mmoja na kwa upande wa skuli za sekondari imefikia asilimia 86. Aidha, serikali imeweka malengo ya kufuta Division 0 katika ufaulu wa mitihani ya taifa, ambapo kwa sasa tumepunguza kutoka wanafunzi 99 kwa mwaka 2021 na kufikia wanafunzi 4 tu kwa mwaka huu wa 2024 katika mitihani ya kidato cha sita. Na vile vile kupunguza wanafunzi wanaofaulu kwa kiwango cha Division 4 kutoka wanafunzi 209 kwa mwaka 2021 hadi kufikia wanafunzi 11 kwa mwaka 2024 katika mitihani hiyo. Serikali katika suala la ajira inapenda kujua takwimu za wafanyakazi wake, hasa walimu wanaostaafu kila mwaka, ili iweze kupanga ajira za walimu wapya watakaoendeleza kasi ya ufaulu kwa wanafunzi wetu. Hivyo mfumo huu utarahisisha utoaji maamuzi yenye tija ambayo yatasaidia kuboresha sekta ya elimu. Ni vyema tukafahamu kuwa ili kuhakikisha mfumo huu unafanya kazi na kuleta tija iliyokusudiwa, ni muhimu kila mmoja wetu kutimiza wajibu wake ipasavyo. Na uagiza uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuwasimamia walimu pamoja na afisi za elimu za mikoa na wilaya kuhakikisha taarifa zote zinazohitajika kujazwa ndani ya mfumo huu zinajazwa kikamilifu na kutumwa kwa wakati.
Mfumo huu. Mheshimiwa, nia ya serikali kama ambavyo imetuelekeza Wizara ya Elimu ni kuwa na digital education. Digital education inaanzia katika takwimu kama ambavyo wamesema. Niwaombe sana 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 watendaji wa Wizara ya Elimu. Waswahili wasema mwanzo awali si hoja, hoja hatma. Tunazindua mfumo huu ambao gharama kubwa serikali imewekeza, mashirika mbalimbali yamewekeza. Tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwanza tunautumia, tunaufanyia kazi. Tumepewa vitendea kazi hivyo tuhakikishe tunavitunza na tunavitumia. Kazi ambayo iko kwenye mfumo kwa wale walimu wenzangu ni kazi za kawaida ambazo tunafanya. The only difference now tunafanya.
UNICEF has played a key role in supporting this advancement. Since 2020, in collaboration with the Ministry of Education and Vocational Training, UNICEF has been actively involved in improving the tools and methods used for data collection in schools. One of the significant milestones was the review of the data collection tools to include WASH, water, sanitation, and hygiene assessment indicators. And this initiative provided a vital regarding the WASH situation in schools, which is critical for ensuring the health, well-being, and learning conditions of students. Additionally, and more recently, UNICEF, in partnership with the Ministry of Education and Vocational Training, developed a digital attendance system. This system was designed to monitor daily attendance and track the enrollment of out-of-school children as part of a broader strategy to ensure their enrollment and retention in the education system. The success of this digital attendance system led to its expansion across all public primary and secondary school in Zanzibar. We are proud to note that this system has now been fully integrated into the school information system, providing a comprehensive platform for monitoring education-related data in Zanzibar's education system, which is a step forward towards a holistic approach to managing education data and ensuring that no child is left behind.
Ziendelee.